Twende tukafuate misingi yetu ya sheria. Tusitoke nje ya misingi na maadili ya kazi yetu. Kazi hii ni kazi ambayo Watanzania wote na hasa hasa Wazanzibari wote wanatuamini sana, na wote wanapeleka masikio yao, macho yao kwa tume yetu ya uchaguzi, na hasa ikifika ule wakati wa uchaguzi. Sisi huku tunaendelea kuhamasisha na kuendelea kusimamia amani na utulivu wa nchi yetu. Maisha yetu yanahitaji amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Sasa haya yote twende tukazingatie kwa kulenga maslahi ya nchi yetu, lakini maslahi ya wananchi tunaowaongoza. Niwasisitize tena kutoa mashirikiano kwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti, lakini na kamati yote, tume yote. Na sisi viongozi kwa upande wetu, yale ambayo yanatustahikia sisi tuko tayari kutoa ushirikiano muda wote. Kwa hiyo niwaombe sana makamishna na wajumbe na watendaji wote chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu, tuendeleze mashirikiano. Na kama kuna jambo la kulizungumza, mkae wenyewe huko mzungumze. Mkitoka pale mnatoka kama tume, mnatoka na jambo moja ambalo mmekubaliana. Tunazungumza tume, tuna misingi ambayo inatuongoza. Namna ya uundwaji, utaratibu ulishakamilika. Chombo wenyewe sasa, namna ya kufanya kazi lazima kifuate misingi na utaratibu wa kisheria. Sasa niwaombe sana waheshimiwa wajumbe, wengine mna experience kwenye maeneo mbalimbali, tumieni uzoefu wenu kujenga maelewano, kujenga mshikamano, kujenga ushirikiano, lakini kujenga umoja ndani ya taifa letu. Tumieni uzoefu wenu, taaluma zenu kuhakikisha kwamba tume yetu inakwenda kufanya kazi vizuri, ili kazi yetu iwe nyepesi, na sisi kwa upande wetu tutajitahidi. Suala la elimu ni jambo muhimu sana. Suala la elimu ni jambo muhimu sana. Ikifika wakati ule, lazima sheria zifuatwe na taratibu zifuatwe. Tusisite kuendelea kutoa elimu, kwa sababu kila siku tunakutana na generation nyingine. Wako utasema mwaka jana nilitoa, lakini wale wengine walikuwa hawajaingia kwenye utaratibu, ndio wameingia mwaka huu. Kwa hiyo wanapopata elimu akaelewa, naamini atakuwa raia bora na atafahamu kile ambacho anaenda.